Bwana, tulikuwa tunaangalia gemu ya Simba pamoja na JKT Tanzania. Dakika 90 zimetamatika na utamatikaji wa dakika 90 Simba ameibuka na ushindi wa goli 2-1. Goli la Wilson Nangu, goli la Simba mweusi Jonathan Sowah ya na wafanya Simba wawe juu pale kileleni mwa msimamo wakiwa na alama 9. So tuangalie mchezo kidogo, tupitie jinsi ulivyokuwa kwa kipindi cha kwanza na pesi ya kipindi cha pili ilivyokuja kubadilisha mchezo mzima. Ya mid block za kipindi cha kwanza timu zote mbili zilikuwa zinategemea tunazungumzia timu ya JKT Tanzania walikuwa wanacheza sana, wanataka kucheza sana mpira, lakini Simba ilichokuwa inafanya ni kufanya cutting zote za kufanya block na kuanzisha mipira mirefu na kuanza safari. Maana yake ilikuwa inategemea safari ya Kibu Dennis pamoja na Mligo na pamoja na Joshua Mutale. Ikaonekana ni ngumu kwa kiasi kikubwa sana kuwafungua JKT Tanzania na mpaka tunaenda dakika 45 za kwanza mpira ulikuwa uko 50-50 kwa sababu ulikuwa unachezwa sana nyuma na kati, nyuma na kati kwa pande zote za timu zote mbili. Hata mashambulizi yalikuwa sio ya kiwango kile. Lakini tukarudi kipindi cha pili baada ya sabu kufanyika kwa JKT Tanzania. Baada ya kufanya sabu tu JKT Tanzania, tukaona mpira umeanza kuchangamka na mpira ukaanza kuwa wa kasi. Maana yake ni nini? Maana yake baada ya kuwa mpira wa kasi na Simba wakafanya hesabu, likapatikaniwa goli kwa upande wa JKT Tanzania. Baada ya kupata goli wakaanza sasa, mpira ukaanza kuonekana unachezwa kwa kiwango kikubwa maeneo ya katikati mwa uwanja na spidi kuongezeka, na hatimaye Simba baada ya kufanya sabu zao zikaanza kuleta mafanikio. Maana yake alivyoingia Mpanzu, alivyoingia Jonathan Sowah pamoja na Molisi pamoja na Alassane Kante, timu ikabadilika, ikawa inacheza sasa mpira wa spidi na wa haraka sana kuwafungua wapinzani. Maana yake nini? Ni kama huna upepo unapokutana na watu ambao wanakimbia muda wowote bila kuchoka, maana yake wewe utachoka, maana yake utatengeneza makosa, na unapotengeneza makosa maana lazima utaadhibiwa. Ndio kilichowakuta JKT Tanzania kwa kipindi cha pili. Baada ya kupata goli tu walikuwa wapo ndani ya kilele cha furaha, maana yake ndio goli la kwanza wanafungwa Simba. Maana yake kutoka kwenye kilele cha furaha Simba wakarudi kutoka usingizini ambapo walikuwa wamelala, wakaanza kuifukuza gemu na kuhitaji gemu. Maana yake wanaenda kushinda mchezo. Baada hapo tunapaswa tuzungumzie kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Nabi Kamara alikuwa na ubora wa hali ya juu kabisa, alikuwa anakata pasi za aina yoyote vile unazozitaka, akicheza kama beki ya kati, alikuwa anafanya kila kitu ambacho kinahitajika. Alikuwa anacheza kama namba 4, maybe muda mwingine alikuwa anabadili kama namba 5, alikuwa anacheza kama namba 6 muda mwingine uwanjani. Maana wakati kipindi cha kwanza alikuwa anacheza na Yusufu Kagoma, kipindi cha pili akadrib akawa anacheza na Alassane Kante. Maana yake nini? Alikuwa na switch kama namba 6 sasa last minute, maana yake triple namba 6 alikuwa anafanya uwanja anaofanya anavyotaka yeye. Ukimzungumzia mtu kama Alassane Kante ambaye ametoka kwenye injury time kidogo, lakini amerudi kwenye game na anaonesha anazipiga zile pasi lula, pasi elekezi, anazipeleka kule ambapo mpira unahitajika kwenda. Huyu ni Alassane Kante, anafanya kile anachotaka yani. Dogo bwana mdogo fullback ya kushoto Tony Ligo anafanya kile ambacho kinahitajika afanye fullback. So ukija kwa JKT Tanzania, very fantastic goalkeeper, amefanya shughuli kubwa, amefanya kazi kubwa uwanjani, maana yeye ndo alikuwa kikwazo kikubwa na kikwazo namba 1 kwa Simba Sports Club kupata magoli kwa kipindi cha kwanza. Hata hiyo kipindi cha pili ambacho tunazungumzia amefanya save, very fantastic save. So tunapozungumzia mtu kama Mpanzu, Mpanzu anaonekana amerudi Amerudi Mpanzu yule sasa ambaye wanasimba walikuwa wanamtamani kumuona yule wa msimu uliopita, sio Mpanzu huyu ambaye ameanza na upepo mbaya. Leo tunapoizungumzia Simba kipindi cha pili ilikuwa very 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 fantastic game. Walikuwa na game mzuri, walionyesha ule uwezo wao wa mchezaji mmoja mmoja kuhitaji matokeo, na ndio hiki ambacho umeenda kukishuhudia. Unamzungumzia bwana mdogo huyu Morris Abraham. E bwana, very fantastic. Anapiga pasi elekezi, anajua wapi mpira unatakiwa uende, kwa muda gani, ni wakati sahihi anaipoitoa pasi. Maana yake Simba kwa kipindi cha pili ilifanya kwa kila namna kwa kuhitaji matokeo, na matokeo sio ni matokeo tu, wamepata matokeo na wameonyesha mpira mzuri. Maana yake hata shabiki aliyoenda kutazama mechi Meja Isamuhyo usiku saa 1 ametoka amelizika, ametoka amefarijika. Ukiangalia kikosi kilichoanza na kikosi kilichoingia kipindi cha pili, tension ya kipindi cha pili ilikuwa kubwa sana, mabadiliko yalikuwa makubwa sana, spidi imeanza kuongezeka. Simba hii ambayo tunaizungumzia hapa sasa hivi, tunaenda kuiangalia Simba mpya kabisa ambayo inasukwa na kochi Pantev ambaye Mr. Matatua anaenda kuitengeneza Simba ambayo ile ambayo kama tulikuwa tunashuhudia Gaborone United, ambayo sasa Simba inaonekana kipindi cha pili na pace kwa kiwango kikubwa kabisa. Mpira one touch two touch, gusa twende kwao, sio tubaki pasi zirudi nyuma. Hapana, mpira unatakiwa uchezwe na kuchezwa, ndio tulikokushuhudia huku kwa Simba ambao tumeanza kuona sasa mpira unabadilika kwa kasi kubwa sana. So mwisho wa picha turudi kidogo kwa kapteni wa Simba, tunamzungumzia Shomari Salum Kapombe. Very fantastic pia. Yaani kila mchezaji wa Simba ukimgusa, ambaye kipindi cha pili sasa walivyorudi kurudi kuwa kwenye game yao, kila mchezaji alionyesha game yake kwa namna moja ama nyingine. JKT Tanzania wamefungwa na timu bora, walionyesha kiwango kilicho bora. Mwisho wa siku wamepoteza mchezo. Ni muda wa kujipanga, kuangalia game nyingine inayokuja mbele yao, kufocus hilo. Wana timu mzuri ya kupata matokeo, wana kocha mzuri wa kuwapa matokeo, lakini wamefungwa kutokana na quality ambayo Simba yuko nayo. Hakuna namna. JKT Tanzania kwa kipindi cha pili walipaswa kuadhibiwa kwa kiwango kile ambacho wameadhibiwa, kwa sababu walikuwa na uwezo mzuri uwanjani, wameonyesha kiwango kizuri. Maana yake walizidiwa quality in term of quality na speed sasa ya spirit ya Simba ya kipindi cha pili walichoingia nacho.